Kuna baadhi ya wawekezaji ambao wanataka kuja kuwekeza hapa, wanawekewa vicondition vya ajabu ajabu, wanazungushwa, wanazungushwa, nenda huku, wengine wanaomba rushwa. Wapo, nimesikia hilo. Wawekezaji ana hela yake, anataka kuja kuwekeza, unamzungusha ya nini? Hela ni yake, hujamsaidia, yeye anakuja kuwekeza ili watu wako wapate employment. Sasa waziri wa biashara uko hapa, kalishughulikie hilo. Kama kuna watendaji wako ndani ya serikali bado hawajaona direction ya serikali ya awamu ya 5, wakae pembeni, sisi tuendelee kwenda mbele. Tunataka wawekezaji waje. Ana hela yake, muonyeshe mahali ardhi ipo, akajenge kiwanda chake. Akishamaliza kujenga kiwanda, serikali ita collect revenue, serikali itapata employee, watu wake. Hicho ndicho tunakitaka. TANESCO watauza umeme, DAWASCO maji watauza maji. Hiyo ndiyo njia ya kuijenga nchi. Ninawaomba viongozi wenzangu, mindset yetu zibadilike. Mindset zetu tuzibadilishe, kwa sababu inafika saa nyingine mtu anapotaka kuwekeza anasumbuliwa, mara kibali cha NEMC atazungushwa we, mara kibali cha nini nini, mara osha, mara nini. Sinendo ukaoge we mwenyewe kama unataka ukanani. Lakini hii ni bureaucracy ambayo inatuchelewesha. Waziri, wewe ni kijana, nenda ukafanye kazi kwa manufaa ya nchi hii. Tusichelewe. Mwekezaji akija mwambie hii hapa. Bureaucracy ambazo tulikuwa tumezizoea tuziache. Na mimi niwaombe waheshimiwa mabalozi mko hapa na development partners na wengine, kuna chama cha wafanyabiashara kiko hapa na kadhalika. Katangazeni mema ya nchi yetu. Serikali ya Tanzania ya awamu ya 5 inawapenda wawekezaji. Na ndio maana tumefuata hizi process zote za blueprint very quickly tukasolve hiyo. Tumefuta makodi zaidi ya 54. Huwezi ukayafuta baada ya kukutana tu mwezi huo huo ukayafuta. It's not a good task. It's not very easy. Lakini tunafanya kwa kwenda mbele, kwa kuangalia mbele zaidi. Na we Mohamed, endelea kuwatangazia Watanzania na wawekezaji wengine kwamba Tanzania is the best place for investment. Lakini ningependa pia